Bwana ni mwananchi, niko na Frank bwana hapa, lakini mwanzo ilikuwa ni kubwa sana Frank, vibe limekata ghafla hivi.
Vibe halijakata kwa sababu hii ni wiki yetu na tulichokuwa tunakifocus sio matokeo. Tulikuwa tunafocus sisi ni utambulisho wa wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Kwa hiyo kama ulivyoona mwalimu wetu Mwalimu Nabi aliongeza mkataba wa miaka miwili na tulikuwa baadhi ya wachezaji tulikuwa tumewasajili. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kuja kuwatambulisha. Alafu jambo lingine la tatu ilikuwa ni kutambulisha uongozi. Unajua sasa hivi Yanga ina rais, ina makamu wa rais na wajumbe wake. Kwa hiyo leo kama ulivyoona wametambulishwa pale na baadhi ya wasanii ambao wanaipenda Yanga leo tumewaona hapa. Kwa hiyo jambo la matokeo ya mpira ilikuwa ni sehemu tu nyingine, na ndio maana tumetafuta timu yenye ubora. Unajua ukicheza na timu za Uganda ni tofauti na kucheza na timu za labda Somalia au labda angalia Uganda kwenye timu yao ya taifa wako vizuri. Hao ni mabingwa wa Uganda. Kwa hiyo tumefungwa mechi na mechi imeisha.
Frank, wote wanadai kwamba maandalizi ya Yanga ndo yamewaponza siku ya leo kutokana na timu ambazo mlikuwa mkicheza nazo, ukifananisha na wapinzani wenu ambao wameenda kimataifa kule wakafanya mazoezi ambao na timu kubwa. Imekuwa ni sababu ya leo wenyewe kupoteza kutokana na yale maandalizi yenu.
Hao wanasema hivyo waiombee tu Yanga, Simba wakubali kucheza na Yanga tarehe 13. Kwa sababu kuna fununu kwamba Simba wanaweza wakagairi ile mechi.
Wakagaili.
Wanaweza wakagairi kwa sababu gani? Wanaweza wakasingizia labda wao hawakushika nafasi fulani ili wasicheze tu na Yanga. Hao ndio wanaweza kuizungumzia. Lakini na niwaambie tu kwamba ukifungwa mechi ya kwanza hii ya kirafiki, maana yake unaweza kufocus kwenye mechi ya mashindano kama kashinda mchezo. Yeah.
Tukirudi kwenye mchezo wa leo, kipindi cha kwanza kidogo tuliona watu wakasema kikosi ambacho kilipangwa kilikuwa ni cha pili. Kipindi cha pili tukaona wachezaji wakaingizwa wale top player kina Morrison tukawaona ndani, Aziz Ki tukamwona ndani, Mayele tukamwona ndani. Mlifeli wapi hasa?
Mechi kama hii huwezi kuchagua kikosi cha kwanza au kikosi cha pili, hapana. Kila mchezaji anataka acheze, aonyeshe mashabiki wake alichokuwa nacho. Mimi niseme tu hakuna mchezaji ambaye amecheza chini ya kiwango. Wachezaji wote wamecheza vizuri. Kilichotushinda sisi ni matokeo tu ya mchezo. Mchezo una matokeo matatu. Matokeo ya kufungwa, sare na kushinda, si ndio hivyo? Na bahati pia ipo. Kwa hiyo ni wasifie wapinzani wetu, wamepata bahati ya kutufunga goli mbili na mechi imeisha, wameshinda mchezo.
Frank, ni kwamba ni kweli sasa ina maana utakuniambia kwamba Yanga hamna bahati na hizi wiki ya mwananchi, kwa maana siku ambazo mnakuwa mnahitimisha. Tuliona mwaka jana ilikuwa ni hivyo hivyo, mambo yalikuwa sivyo, msimu huu imekuwa ni hivyo. Ni kweli Yanga hamna bahati na hii siku.
Kuna kitu kinaitwa bahati. Kama una bahati hauna tu. Kwa hiyo la kusema ni Yanga tu hapana. Simba alishaye kufunga goli tatu hapa na wakamfukuza mwalimu. Leo tumefunga goli mbili, hatuwezi kufanya jambo kama hilo. Sana sana tutafocus kwenye mechi ambayo inayofuata, kwamba tujue tumeteleza wapi ili tujue tutanyanyukia wapi.
Simba wanachama sasa hivi wana okra, wanaokwa. Yaani sasa hivi wenyewe wanasema kwamba wamerudi. Hamhofi kabisa na wasajili ambao wamezifanya Simba.
Simba wana timu mpya. Simba wana timu mpya, Yanga wana timu ile ile ya iliyowafunga Simba. CCM Kirumba pale. Hilo la kwanza. La pili ni kwamba sisi wachezaji ambao waliperform msimu uliopita bila kufungwa bado wapo. Sawa, wapo. Feitoto yupo, Mayele kama kawaida yupo. Na sisi tulichoongezea ni baadhi ya sehemu ndogo ndogo ambazo zilikuwa zimepwaya tukaziongezea. Tukienda kusema tushindane na Simba, Simba wanarudi. Mimi nisemee tu kwa msimu huu wa ligi ukianza, Simba mpaka ligi inaisha nampa nafasi ya 4 kwa sababu hawezi kumtoa Azam ambaye amesajili vile. Simba anatafuta muunganiko wa miezi 6 au mwaka mzima ndio aweze kumaintain kuikamata Yanga Afrika.
Kuelekea kwenye mchezo kati ya watani wenu kwa maana ya Simba, mmejiandaa vipi kama Yanga?
Aniwaambie tu mashabiki wa Simba yote mwenye kuweka muamala, mimi niko tayari. Laki kwa laki aweke, milioni kwa milioni aweke. Simba mechi hiyo atoke.
Frank Jerry anatokea wapi?
Mimi na kikosi bora, msimu uliopita sijafungwa na wachezaji wale pia wapo.
Lakini umepoteza leo hapa.
Kupoteza mechi ya kirafiki si ni kawaida. Mechi ya kirafiki maana yake kwamba kila mchezaji anataka acheze. Umeelewa? Kama ulivyoangalia leo wachezaji ambao wameanzia sabu ni wale wa kikosi cha kwanza kilichoanza msimu ule. Umeelewa? Aziz Ki kaanzia sabu, Morrison kaanzia sabu, Mayele kaanzia sabu. Unataka Yanga gani bwana?
Hivi Frank, tutete kidogo. Na Manzoki pia mnamtaka?
Mimi siko kwenye benchi la ufundi au siko kwenye uongozi kusema labda nitamsajili mchezaji fulani, hapana. Ila mchezaji ambaye atahitajika na uongozi, viongozi wakiona mzuri wanamsajili.
Fresh basi ndugu yangu.